Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe kwenu.
Naomba tuketi. Muhasham Stefano Musomba, askofu msaidizi wa jimbo letu pendwa la Dar es Salaam, mpendwa sana Shemasi Amandi Pius, msaidizi wa paroko wa parokia yetu ya Bikira Maria Msaada wa Daima, wapendwa sana watawa, wapendwa sana viongozi wa kamati tendaji, nanyi nyote taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa furaha kubwa kama Dominika hii inavyobeba jina hilo, Dominika ya Furahini, nami kwa moyo wa furaha napenda kumkaribisha sana katika parokia yetu hii pendwa ya Bikira Maria Msaada wa Daima, Baba Askofu msaidizi ambaye kimsingi ni mara yake ya kwanza naye kufika katika uhalisia wa jumuiya hii ya Bikira Maria Msaada wa Daima. Tumkaribishe. Ikumbukwe jimbo letu lina parokia 150, nasi ni parokia 148, moja kati ya watoto wa mwisho. Tulizaliwa mapacha watatu, lakini upacha naona kama anapendelewa pendelewa hivi. Ninyi mnajua tangu tulipozinduliwa tarehe 22 mwezi wa kwanza na Baba Askofu Mkuu Mhashamu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi, ulifuatia ujio pia wa Baba Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, na leo yuko hapa kati yetu Baba Askofu msaidizi. Kwangu ni detail, ni aina fulani ya upendo wa pekee wa Mungu kwetu. Kwa hiyo anapokuwepo Baba Askofu, yupo katika nafsi yake Kristo, ukamilifu wa daraja ya upadre ni uaskofu. Kwa hiyo basi nawalika tufurahi na tusiache neno lolote lianguke katika yale atakayotuambia. Kwanza neno la Mungu. Pili, fungueni masikio kwa homilia, mahubiri. Tatu, kumpokea Kristo mwenyewe ambaye anakuja kuwa umwilisho wa hiyo furaha. Baba anakualika kwa kutuongozea adhimisho letu. Karibu Baba.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie.
Ee Mungu, kwa kazi ya neno wako unawaletea wanadamu upatanisho kwa namna ya ajabu. Tunakuomba uijalie jamii ya Kristo izidi kuzijongea sikukuu zijayo kwa utayari wa ibada na imani hai, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha kwanza cha Samueli. Bwana akamwambia Samueli, ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Ikawa walipokuja, Samueli alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana haukuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatuketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akatwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Neno la Bwana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu,
Ya bonde wa uvuli sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini mpendezayo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri, na ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Neno la Bwana.
Bwana Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohani. Yesu alikuwa akipita akamwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, Je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo wao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi anavyoona sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe.
Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristu atatengwa na sinagogi. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu. Sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuwaambia, wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Basi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu alifumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipowaona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana, akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona nao wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo walipokuwapo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngalikuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu ikae. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kama tulivyosikia utangulizi, ni Dominika ya furaha. Ni Dominika ya furaha ambayo inatuashiria kwamba tunakaribia katika sherehe za Pasaka. Ufufuko wa Bwana ukaribu. Tunafurahi na kushangilia, si kwa sababu Kristo aliteseka, na kwa sababu ni mkombozi wetu. Ni Dominika ya furaha ambayo leo katika masomo yetu tunayaona maneno kadhaa ambayo yanagusa hasa imani yetu Yanagusa maisha yetu kama Wakristo. Masomo yetu, somo la kwanza na la pili na Injili, tunakutana na maneno kuona na kutokuona, na tunakutana vile vile na kitu kingine kwamba kuna kuona kwa kibinadamu, lakini kuna kuona kwa Mungu. Lakini vile vile tunasikia mwanga, kwa sababu katika kuona mwanga unatusaidia. Na katika maisha yetu ya kibinadamu macho ni taa ya mwili wetu, na usipokuwa na macho huwezi ukaona chochote na itakuwa mwisho wako. Lakini vile vile katika imani yetu roho zetu zinayo macho ambayo yanamuona Mungu katika maisha yetu, yanamuona Mungu katika familia zetu, yanamuona Mungu kwa wenzetu. Na kwa sababu hiyo macho hayo yanatufanya tuwaone wenzetu kama walivyo, si kama wanavyoonekana kwetu. Si kwa sababu wametusaidia kitu, ila kwa sababu wao ni sura na mfano wa Mungu. Macho ya roho yanatufanya tuwe makini sana katika hukumu tunazozitoa, ili tusije tukachafua wenzetu, ili tusije tukahukumu bure. Na yanatufanya tuwe ndugu na tujione wote ni watoto wa Mungu, watoto wa baba mmoja, na yanatufanya tupendane. Na upendo wenyewe huu ni upendo wa mtu alivyo, sio anavyoonekana. Na hata haya yote yanatuelekeza hata katika ndoa zetu. Unaposema nampenda mwenzako, si kwa kumwangalia sura yake, si kwa kumwangalia umbo lake, ila ni kwa kumwangalia alivyo, na wewe upokee wajibu kwamba wewe unamkamilisha mwenzako kiroho na kimwili. Na kwa sababu hiyo ndio maana upendo unaoongelewa ni upendo agape, ambao wakati mwingine unatuelekeza tufike katika sadaka, hata wakati mwingine kufa kwa ajili ya wenzetu kutokana na upendo huu. Tumeliona somo la kwanza kutoka katika kitabu hiki cha kwanza cha Samueli. Samueli kama nabii anayetumwa na Mungu aende kwa Yese, Yese aliyependelewa na familia yake. Kuna Masiha kule. Waisraeli wapo katika shida, wamezingirwa na Wafilisti. Sauli ameshakosea tayari, ameenda kinyume. Masiha mwingine anatakiwa, mfalme mwingine anatakiwa, na familia ya Yese inapendelewa na Mungu. Ndiko huku mjumbe anatumwa kwa ajili ya kumpaka mafuta huyo mfalme ambaye ndiye kuhani, au unaweza sio kuhani, ni Masia, mpakwa mafuta wa Mungu. Na katika somo hili tunauona ubinadamu wetu, namna tunavyoangalia mambo, hata wakati mwingine katika maisha yetu, na wakati mwingine hata wakati mwingine tunaweza kudharau hata wengine kutokana na mtazamo wetu tulio nao. Samueli kama nabii anapoletewa wale watoto wa Yese, anaanza na mtoto wake wa kwanza Eliabu. Katika macho yake ya kibinadamu anamuona Masiha mbele yake, huyu ndio atakuwa mfalme. Lakini tunaona Mungu anavyosema, wewe huyu si mwenyewe, wewe unaangalia katika macho yako ya kibinadamu, lakini Mungu hafanyi hivyo, huyu si bado.
Na kwa maneno mengine tunamuona Mungu ni mwanga anayemwangazia huyu Samueli namna ya kumpata mfalme katika familia hii. Na ndio maana wanapopita watoto wote hajapatikana hata mmoja na kuwa mfalme, wanamsubiria mtoto wa mwisho. Tunaona mantiki ya Mungu. Mtoto wa mwisho mchanga, na Eliabu ni mtoto wa kwanza, na pengine hata baba yake alisema sasa mtoto wangu wa kwanza ndiye atakuwa hivi, au kama ni hivyo wa pili, wale ni watu wazima wakubwa. Lakini sasa katika mantiki ya Mungu, kale ambako mnakadharau, kale mnako kaona kwamba hakana maana, ndio wako kananyenyuliwa. Na ndio maana tunaona katika somo hili mtoto wa mwisho Daudi ndio huyo anachaguliwa kwa mwanga wa Mungu mwenyewe, anamuonyesha Samueli, huyu ndiye sasa mpake mafuta, na anampaka mafuta. Ameangaziwa na Mungu mwenyewe ambaye ni mwanga. Na kwa sababu hiyo kutembea katika mwanga ni kutembea kwa Mungu. Na hiyo inatuonyesha sisi wanadamu kama wale tulioumbwa na Mungu ni watoto wa Mungu. Na huu ndio utambulisho wetu, watoto wa Mungu. Na huu utambulisho huu unaweza ukapigwa mawe na unaweza ukapata misukosuko. Lakini misukosuko hii iko katika hatua ya kibinadamu, na kuwa mtoto wa Mungu ni nje ya hayo yote. Kwa hiyo kama ni kwenye ubinadamu huo, katika utambulisho tulio nao, utashambuliwa, utatukanwa, na wakati mwingine utapata sifa. Lakini yote haya yako katika hatua hizo za kibinadamu. Lakini lazima mtoto wa Mungu aweze kuhakikisha kwamba anautunza na kuulinda ule utambulisho wa Mungu. Na kwa sababu hiyo huyu daima atatafuta sifa na utukufu wa Mungu. Huyu kila mara ataangalia kabisa kwamba Mungu ndio kila kitu kwangu, na kwa sababu hiyo ndio mwongozo wangu, ndiye anayenionyesha hatua zangu, namna ya kukanyaga na kufika yale malengo ninayohitaji, kwa kulinda utambulisho kama watoto wa Mungu. Tunayaona haya katika somo la pili. Hapo tunaguswa moja kwa moja, ambapo mtume Paulo anawaelezea Waefeso, ninyi mlikuwa giza, mlikuwa katika dhambi, sasa mko katika mwanga, na mwanga huu mmeupata katika Kristo. Mmepataje haya yote? Mmeyapata kwa njia ya ubatizo. Mmebatizwa, na kwa sababu hiyo ninyi ni nuru. Nuru hii mnakuwa nuru, mnaangaza. Kama mnaangaza popote mlipo, mnaonekana kwamba hawa ni nuru. Na kuonekana kuwa nuru ni katika wema, katika matendo yetu, namna tunavyoishi, kwa sababu Ukristo wetu si wa maneno au wa maonyesho, ila ni ushuhuda, ni kuishi inavyotupasa kama kweli wafuasi na watoto wa Mungu. Na kwa sababu popote pale tulipo na katika kazi zote tunazozifanya, manake tunafanya kama watoto wa Mungu, wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, na tunakuwa mwanga katika eneo lile tulipo. Katika jamii tunayoishi tunakuwa mwanga. Kwa maneno mengine, yale tunayoyasoma katika maandiko matakatifu, yale tunayofundishwa na mama kanisa, yanakuwa katika matendo, yanaonekana katika mitaa yetu, yanaonekana katika familia zetu, yanaonekana katika kazi tunazozifanya, kwamba hawa ni watoto wa Mungu, wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana wanaongea hivi, ndio maana wana lugha hii, na ndio maana wanapoenda kanisani si kwamba wamehudhuria, ila wameenda kusali, na wana muda na Mungu kila wakati, hata kila wakiwa katika familia.
Na wanaitambua familia kama zawadi waliopewa na Mungu, na kwa sababu hiyo wanaienzi zawadi hii. Na kwa sababu hiyo wanaona wajibu mkubwa kulea watoto wao inavyopasa na kuwapeleka kwa Kristo huyu ambaye ndio mfuasi, ndio wao ni wafuasi kwake. La sivyo wakienda kinyume ni tofauti. Ndio maana anaposema kwamba ninyi ni nuru, mnaangaza. Na kwa sababu hiyo kama ninyi ni nuru, muishi kama watoto wa nuru, watoto wa mwanga. Na kama mnaishi kama watoto wa mwanga, kila mara mtakemea matendo yote ya giza. Na wakati mwingi katika maisha yetu kuna mchanganyo unatokea, unakuwa au ueleweke. Mungu ametuumba, Amesema wewe ni mwanaume na wewe ni mwanamke, na hawa watoto wako hawa, huyu ni wa kike, huyu ni wa kiume. Wanapozaliwa hawajitambui wenyewe. Ni kazi ya wazazi kuhakikisha kwamba watoto hao wanajitambua. Mtoto wa kike anajitambua yeye ni wa kike, anajua nafasi yake katika jamii, katika familia. Mtoto wa kiume anatambua hilo, na mwisho wa wakati hawa katika kujitambua huko wanatambua wito wao. Wanatambua wito wao. Na kwa sababu hiyo ndio maana sasa katika mchanganyo unaotokea uwezo kawa mwanaume mwanamke wakati wowote ule ule, na uwezo kawa mwanamke mwanaume hata siku moja. Mwanaume mwanamke. Na ndio maana wanatembea katika hilo, na lazima uwe ni mtu unayepokea nafasi hii. Sasa michanganyo inayotokea hiyo, mara sasa unachanganya giza, mara unachanganya na mwanga. Mimi niko mwanga, niko giza, haiwezekani. Ndio hili somo linatuelekeza moja kwa moja. Jamani, sisi ni wa mwanga, tuishi kama watoto wa mwanga. Na kama unaishi kama mtoto wa mwanga, utaonekana katika matendo yako, utaonekana katika sala zako unazosali, utaonekana katika maisha yako yalivyo. Vyote hivi vinaenda pamoja: sala, imani yako, matendo yako, maisha yako, yote hayawezi yakapingana. Kwa nini mahangaiko yote haya? Manake hatuna mizizi. Hatuna mizizi ambayo inatufanya, yani inatuweka rasmi katika Kristo. Tunampokea Kristo kwa imani kubwa katika komunyo takatifu. Tunaye Kristo, tunaenda naye nyumbani. Wanaposema nendeni na amani, maana yake niliyoyasikia nikatangaze, sio tena kuhangaika na kupoteza, na sio kuto kuelewa tena. Leo hii hata kusoma maandiko matakatifu hatusomi. Tunapenda kuangalia sana TV, na katika TV hiyo michezo mbalimbali na labda mikanda mbalimbali, lakini tukisema kwamba jamani, leo hii kuna kuabudu, wangapi wanakuja kumwabudu Kristo wa Ekaristi Takatifu? Wangapi? Lakini tukisema Yanga, Simba na Yanga wanacheza, wangapi wanakuwa kwenye luninga? Wengi. Na tena wale wako pige kelele hapo, wewe kelele. Lakini kanisani wakati mwingine mtu anaangalia hivi muda, na pengine wengine wanatumia hata simu humu ndani, kiasi kwamba sasa jamani, tuzime simu zetu, tuzime simu zetu. Maana tunakumbushwa hivi wajibu, hatujui kwamba tunaenda wapi. Unahitaji waambiwe wewe saa hizi uvae hivi ndio uende kanisani. Unajua kwamba naenda kumuona mtu mkubwa na hivi niwe na adabu, na kwa sababu hiyo nijiandae vizuri, nisome masomo ya siku hiyo, nielewe vizuri, nikawe mtu ambaye anashiriki, si mhudhuriaji. Na haya ya ndio maana anatukemea hapa. Ndio maana unapoenda kwenye injili ya leo tutaona vizuri safari yetu kumwelekea Kristo na upinzani wa yule anayemwelekea Kristo kwa yale matendo mema, na wakati mwingine hata sisi tunazomeana, na vinavyotufanya tusiwe katika mwanga ndio hicho kiburi, kiburi, majivuno, tamaa mbaya, Uvivu, yaani yote ile mizizi ya dhambi inatufanya tusiwe katika mwanga. Na ndio maana anaposema kwamba wapo ambao walikuwa vipofu lakini wanaona, na wengine waliojidai kwamba wanaona ni vipofu, hawaoni. Mbele yao kuna kitu chema kipo hapa lakini hawakioni. Matokeo yake wanaenda kwenye kitu ambacho ni hovyo. Yanatupata katika maisha yetu, katika upofu wetu wa maisha. Leo kuna udanganyifu mwingi sana katika dunia hii. Na katika udanganyifu huu tunapotea sana. Yaani unaona kabisa nadanganyika, lakini unaona uoni. Yaani watu wanakuchukua, unaenda tu. Sasa saa hizi utoe hizi, ununue hiki kina upako, ufanye hivi, ufanye hiki kina upako. Unafanya unapoteza mahera yote hayo. Huoni. Na wewe ni Mkatoliki mzuri kabisa, lakini unapotea hivi. Na matokeo yake leo hii vile vile tunaogopa macho ya watu. Tunaogopa macho ya watu. Na kinachotutesa giza la ambalo tunasema kwamba giza la uwepo. Yaani ambayo inakufanya wewe ni mjuaji wakati hujui kitu. Hili ndio linalotesa katika leo. Kuishi katika mwanga wa TV ambapo kumbe hujakaa kwenye mwanga halisi. Hili ni tatizo. Kukaa katika nusu elimu, hii inatutesa. Na hii ndio tatizo kubwa kwetu. Tunajua kwamba katika safari yetu kwanza tunatafuta ni mambo gani ambayo yanatusaidia sisi kurithi uzima wa milele. Tunayapata, pengine tunashindwa, tunaomba neema za Mungu zitusaidie, tunayatimiza. Na katika safari yetu ya kuyatimiza tunaona tumechoshwa nayo, tunayaachia tena, tunaingia katika giza. Lakini kwa sababu tunakuwa na kama sisi ni watoto wa mwanga, tunaye Kristo ambaye ni mwalimu wetu ndani mwetu, anaongea na sisi kila wakati. Kila mtu ana dhamiri yake, anaongea na sisi. Huyu ndiye anatuambia moja kwa moja, wewe hapa kuna ukweli anayetuambia, wewe acha uchoyo, wewe ni mchoyo, wewe ni mbinafsi, wewe una kiburi. Lakini hatupendi kusikia hayo, ile anatutesa. Na ndio maana ili kuweza kufikia lengo la kumuona Kristo ndani mwetu, hatuna budi kufanya maamuzi ya dhati, kukubali kwamba ndani mwangu naona roho yangu ina sura ya ajabu. Kama tunavyoangalia kwenye kioo, wakati mwingine mtu anaangalia kwenye kioo anaona mweusi, akiona kwamba weusi wake unakuwa kama mkaa, anasema nahitaji kutengeneza, niende kwa mafundi. Wapo mafundi wa kutengeneza. Kwa hiyo mwingine anaweza kukuchonga pua. Kuna wewe anasema mimi nataka pua yangu iwe kama ya mzungu. Wakakuchonga pua yako ikawa kama ya mzungu. Wapo. Lakini katika roho yako ambayo ina shepu mbaya, nani atakayeitengeneza? Ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu mwingine. Ni wewe mwenyewe ukubaliane na sasa. Yesu anakuambia wewe ni una kiburi, wewe una majivuno, wewe unajisahau mno, ukubaliane na hiyo. Sasa ndio maana utoe uamuzi wa dhati. Ujue, angalia makovu yanayotokana na mihemko yangu ya hovyo ndani mwangu, nahitaji kuitengeneza. Nina homa hizo ambazo zinanyenyemelea katika roho yangu, nizitengeneze. Uamuzi wa kweli. Na katika hilo, katika uamuzi huo ujue kwamba pamoja na kwamba napiga hatua, lakini sijafikia rekodi kubwa. Nikiangalia sheria za nchi na sheria za nje, hii sheria zinaangalia mambo ya nje, na mimi siishii hapo. Mungu ananiona nilivyo, na kama Mungu ananiona nilivyo, ni lazima sasa niangalie mawazo yangu, niangalie fikra zangu, mitazamo yangu, nianze kurekebisha huko. Ndio maana nitakuwa nikaona vizuri, sitakuwa kipofu, na Kristo atakuwa amenifungua. Huyu kipofu huyu alifurahia maisha, Na alirukaruka na kushangilia kupona, na mwisho wakati anakuwa mfuasi, anamsujudia Kristo. Sisi tumebatizwa, tunamtambua Kristo na kila siku tunatafuta tuweze kumfahamu zaidi na zaidi. Hatuna budi kuingia mwetu kila mara tuongoke, tufanye metanoia ya kweli. Huu ndio wito wa Kwaresima. Wito wa Kwaresima unatuambia na kutukumbusha nguzo tatu: sala, kufunga ili kufisha miili yetu hiyo na matamaa yetu mabaya, na kutoa sadaka, kufanya matendo ya huruma. Tunakumbushwa yote haya na kuweza kufanya toba ya kweli. Tuone mwanga wa Kristo, tuone mwanga huo katika maisha yetu, katika mahusiano yetu, na tuwe mwanga kwa watoto wetu na familia zetu, tuwalee ipasavyo ili wasipotee na wakashindwa kujitambua kwamba huyu ni mwanaume na mwanamke huyu. Matokeo yake mwanaume na mwanaume wanaanza kutafutana waoane wapi na wapi. Malezi mabaya. Kwa ni kazi kwetu sisi kama wafuasi wa Kristo. Tuone mwanga huo, na tukiona mwanga huo tutaona tunakoelekea na hatutakuwa vipofu hata mara moja. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Mwenyezi Muumba wa mbingu na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, naongojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tutaitikia, twakuomba utusikie. Yesu mwanga wa dunia, ufukuze giza katika maisha ya waumini wako, ili uwepo wako umulike katika maisha yetu, e Bwana. Utufungue macho yetu tuone shida za wenzetu na kuwasaidia, e Bwana. Uwaangaze wote wanaokutafuta kuokolewa katika matatizo yao, e Bwana. Utusaidie sisi tuwe mwanga wa dunia kwa kukushuhudia kwa mwenendo mwema, e Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayaomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa wakati umefika mbele ya Mungu wangu, naone nilichoandaa sadaka ya leo. Nitamwambia Bwana, pokea kidogo nilicho nacho, kwani Mungu wewe wanijua, mimi siwezi hata kueleza. Nakusihi sana Umefika kushika nilicho nacho, kwa wema niende kwa Mungu nitoe sadaka. Sasa wakati umefika kwenda mbele ya Mungu wangu, aone nilichoandaa sadaka ya leo. Nitamwambia Bwana, pokea hiki kidogo nilicho nacho, kwani Mungu wewe wanijua, mimi siwezi hata kueleza. Nakusihi sana Baba unipokee, nigawie na baraka niwe salama.
Ni ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako takatifu.
E Bwana, tunakutolea kwa furaha dhabihu iletayo ukombozi wa milele. Tunakuomba kwa unyenyekevu utujalie tuiheshimu kwa moyo mwaminifu na kuitoa inavyofaa kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa fumbo la umwilisho wake uliwaongoza wanadamu ambao walikuwa wakitembea gizani, akawafikisha kwenye nuru ya imani. Nao waliozaliwa watumwa wa dhambi ya kale akawafanya kuwa watoto wake kwa maji ya kuzaliwa upya. Kwa sababu hiyo viumbe vyote vya mbinguni na vya duniani vinakuabudu vikiimba wimbo mpya. Nasi pia pamoja na majeshi yote ya malaika tunakutukuza tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anaye kwa jina la Bwana, anayekuja kwa jina la Bwana, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili Na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujaza Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, msimamizi wa parokia yetu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, pamoja na maaskofu wasaidizi Mhashamu Stefano Musomba na Henry Mchamungu, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na Na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Kwa kunamiana tutakiane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tuombe. E Mungu, unamtia nuru kila mtu ajaye katika ulimwengu huu. Tunakuomba uziangaze nyoyo zetu kwa nuru ya neema yako, ili tuweze kuwaza daima yaipendezayo adhama yako na kukupendeza wewe kwa dhati, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa furaha kubwa, nadhani si yangu peke yangu, tumshukuru Mungu kwa uwepo wa Baba Askofu na kwa adhimisho zuri ambalo ametuongozea.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Endeni na amani.